Katika Glady Safari Channel. Anayeongea na wewe ni Gladness John Douglas. Ninakuletea kipindi hiki haswa lengo lake ni kukusaidia kuboresha malezi ya watoto kupitia uzoefu ulionao ama kupitia uzoefu tulionao. Karibu sana. Kazi yako kubwa ni ku like, kushare, kusubscribe na zaidi ya yote kugonga kengele. Kuna alama ya kengele pale, ukibonyeza hiyo kengele wewe ndio wa kwanza kuipata. Kwa hiyo usisahau kubonyeza kengele. Karibu tuwe pamoja, karibu sana mpendwa mtazamaji wetu, ninakukaribisha tena. Bado tuko na mtaalamu wa masuala ya watoto na malezi ya watoto, na leo hii ninalo swali ama katika mwendelezo wa malezi ya watoto, hebu tuone ndugu Douglas mtaalam, unatuambiaje siku hii ya leo?
Kwanza kabisa kabla sijaweka mchango wangu kwa swali hilo ambalo umeniuliza, nilitaka tu kumwomba mpendwa mtazamaji kwamba asiache kututumia maoni yake katika majadiliano tunayokuwa nayo, kwa sababu mimi kuwa mtaalam, najua kuna wataalamu wako wengi na pengine wako wengine wanajua zaidi kuliko mimi, na hata si pengine, wapo wanaojua kuliko mimi, lakini zaidi katika elimu ndogo niliyoipata ya hiyo shahada ya pili ya masters katika maendeleo ya mtoto, nikiongezea na uzoefu ambao nimekuwa nao zaidi ya miaka 40 ya kulea watoto pamoja na mke wangu hapa Gladness, na toa maoni haya nikitambua kwamba ninaweza nikawa nimekosea mahali, lakini usiache kutujulisha. Sehemu ambayo muhimu leo nitaka tuongelee mojawapo ni katika eneo la kumlea mtoto. Ukisoma katika Mithali ya 22 mstari wa 6, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tumeliongea sana hili jambo katika vipindi vya mwanzo, lakini nilitaka nikazie hilo neno linaposema mlee mtoto katika njia impasayo. Haisemi umlee mtoto katika njia aipendayo, kitu ambacho nafikiri ndio kinatokea sasa hivi kwa familia nyingi ambazo zinafikiri labda wanaiga tabia za wazungu au wanaiga tabia za kisasa. Hata kuna video, kuna show, kuna tamthilia mbalimbali kama huku Marekani ambayo inajiita Modern Family au familia ya kisasa. Kwa hiyo watu wanafikiri kwamba kumlea mtoto kama apendavyo ndivyo ustaarabu zaidi. Lakini kama tulivyosema tena huko awali, bila Mungu, maana Mungu ndiye anayetupa dira ya maisha kupitia neno lake la Biblia, inakuwa vigumu sana kama mzazi kuweza kumlea mtoto katika njia impasayo. Kwa sababu gani? Kwanza, impasayo ina maana unamlea katika maombi, huku ukidodosa dodosa katika ulimwengu wa roho, Mungu, nini mapenzi yako kwa ajili ya mwanangu katika maisha haya, ili nimlee kama kumwandaa katika mwelekeo wa yale maono au ule wito wake. Hiyo ni sehemu moja. Lazima uwe muombaji, unamwombea mwanao au binti yako, na huku ukichunguza katika ulimwengu wa roho na kumsihi Mungu akuonyeshe ni hamu yake ipo wapi au talanta yake iko wapi katika maisha. Unaona, Mungu anaheshimu sana hamu za mioyo yetu. Ndio maana hata anasema kwamba tutajifurahisha kwa Bwana naye atatupa haja za mioyo yetu. Kwa hiyo kumlea, mimi naamini mtoto jinsi impasavyo, ijapo Biblia haijafafanua ni nini, mojawapo ingekuwa kuchunguza mimi kama talanta ya mtoto iko wapi.
Kwa mfano, unaona huyu mtoto anaelekea anachukua uma, kijiko, anachukua sufuria, anapiga piga kama drums, anaimba, anapiga.
Mm. Mm.
Ile inaweza ikakuashiria kama kusema huyu mtoto wangu huenda pengine anapenda mambo ya mziki.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo polepole unaendelea kuchunguza ukimwomba Mungu akuongoze. Na unapogundua kwamba labda anapenda mambo ya mziki, sasa unamlea impasavyo, kwa maana ya kumwandalia mazingira ya kupata uzoefu kwenye lile eneo la mziki.
Mm. Mm. Mm.
Sitasahau huku Marekani kuna kisa cha ukweli kabisa.
Mm.
Kuna kijana alikuwa ameshindikana kwa walimu wengi sana, kwa sababu alikuwa anapenda kugonga gonga kwenye dawati la darasani.
Mm. Mm.
Hata kama hana kalamu basi atagonga na vidole kama mtu anapiga ngoma.
Mm.
Sasa walimu wengi walikuwa wanamfukuza darasani, lakini alipokutana na huyu mzee mzoefu, alipoona mtoto anapenda kila saa kugonga gonga, kugonga gonga, akamwita ofisini. Kijana alienda anatetemeka akisema sasa naenda kuadhibiwa. Kufika kule, yule mzee akamwambia, nimekuona wewe kama una kipaji cha kupiga drums. Kwa hiyo nimekuita hapa nikujulishe kwamba nimekununulia drums na nitakupa, utaenda nazo nyumbani, utakuwa unafanya mazoezi, nitatafuta mwalimu wa kukusaidia. Na yule kijana tokea pale alijifunza kupiga hizo drums au ngoma, na akawa mtaalam, na ndio ikawa kazi yake ya maisha. Kwa hiyo yule mwalimu alimlea huyu mtoto katika njia impasayo. Kwa na sisi, unaona mtoto ana mwelekeo wa kuimba, msaidie, mnunulie kama ni kitu cha kumsaidia kuweza kuimba, mtafutie video za uimbaji na watoto wa rika lake, tafuta mwalimu wa uimbaji, sauti mbalimbali, mnunulie gitaa. Kama unaona tuna mjukuu wetu mmoja, wazazi wake walituambia kwamba wanaona ana mwelekeo wa kutaka kupiga gitaa, na tukashirikiana kuhakikisha amepata gitaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio kumlea mtoto katika njia impasayo, kwa namna ya kuangalia anapendelea kufanya nini.
Msikilizaji wetu, nafikiri utakubaliana na mimi kwamba tunapata vitu, na amepanua zaidi kuhusu hili jambo la kumlea mtoto katika njia impasayo. Nafikiri umelisikia kwa namna tofauti. Mimi nimelipata vizuri kabisa. Na ndugu Douglas, niendelee tu kukuuliza, uendelee kutuelezea tabia za hao watoto, kwa sababu kuna katika familia kuna maongezi kati ya wazazi na watoto, ama mzazi na mzazi, baba labda na mama, maongezi wanaoyaongea, labda maongezi wanaoongea na hao watoto. Hebu jaribu kutueleza kidogo kwamba ni nini haswa kinachopaswa kuongelewa ama kutoongelewa, ni vitu gani vifanyike wakati wa familia.
Nafikiri hilo swali ni muhimu sana kuliko hata ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu takwimu zinaonyesha watu wanaoa katika umri wa ujana zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo tuna baba na kina mama vijana, na wakati mwingine wanaweza wasichukulie uzito wa mazungumzo yao ya watu wazima kwa huyu mtoto wa miaka 5 au 4 au 3, akiyasikiliza anaweza akaathirika kiasi gani.
Mm. Mm.
Na mimi hupenda kutoa mfano wa familia yangu, kwa sababu kwa kweli naweza kusema nilineemeka kuwa katika familia hii. Baba na mama walikuwa wanamcha Mungu, na ijapo baadaye walipitia changamoto, lakini nakumbuka kwamba walikuwa wanajiepusha sana sisi kusikia mazungumzo yao ya watu wazima. Hata baba akipitia changamoto kazini, labda amefanya kazi amerushwa pesa, tulikuwa hatujui. Lakini unaweza kukuta wazazi wa siku hizi anarudi, mama fulani, wamenirusha bwana, ile posho niliyofanya wiki nzima niliahidiwa 500,000, wameniambia sipati, nitapata 50,000.
Mama naye anaanza kusikitikia hapo, sasa itakuwaje?
Mama anasikitika, itakuwaje? Mtoto anasikiliza, anashtuka, anasema Mungu wangu, Maana unajua watoto wanafikiri baba na mama wao ni hawashindwi na chochote.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unaona, wanataka walale usingizi mzuri, wanajua baba na mama wanaweza kila kitu.
Mm. Mm.
Na ile inamjengea mtoto imani na ujasiri hata anapokwenda shule kule hakuna mtu anamchezea chezea.
Mm.
Sasa anaposikia, oh Mungu wangu, na umeme ndio huo karibu unaisha, tutapata wapi hela, na mahindi yanakaribia kuisha sasa, imebaki nusu debe. Sasa mtoto mdogo kama huyo akisikia, anaingiwa na hofu. Anaingiwa na hofu na anaweza hata akienda shule anakuwa saa nyingine anasoma huku anawaza kwamba itakuwaje sasa, mbona nyumba inayumba. Kwa hiyo vitu kama hivyo unatakiwa tujiepushe sana vya watu wazima. Ongeeni peke yenu huko, na kama watoto saa nyingine wanapenda, najua hii ni changamoto kubwa sana, tunajisahau kwa sababu wengine wana nyumba zina vyumba vya kulala 5, 6, mnaweza mkapanda wengine gorofani, lakini kuna mwingine ana chumba kimoja tu anafanya pazia tena la gunia labda. Kwa hiyo kila anachokisema watoto wanasikiliza. Saa nyingine hata saa 6 usiku anachelewa mtoto kulala, asikilize.
Mm. Mm.
Lakini wewe kama mtu mzima tafuta namna yoyote inayowezekana. Saa hii wamekwenda shule, labda mna saa moja asubuhi, wewe unaenda saa 3, labda mama anaenda kulima saa 4.
Mm.
Kaeni ongeeni mambo yenu watu wazima. Na hapo hapo kitu ambacho mimi ninasisitiza sana, wazazi msiongelee matatizo ya kanisani mbele ya watoto wenu, kwa sababu wakigundua bado wadogo vile watasema huko hakufai kwenda.
Mm. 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 Mm.
Watoto kama mimi, sisi tumekuwa hatukuwa tunajua matatizo ya kanisani, kwamba washirika wanasengenyana, lakini wazazi wetu hawakuwahi kuongea mbele yetu kiasi kwamba tuliona kanisa ni mahali pa kukimbilia pa amani.
Mm.
Tumekuja kugundua tumechelewa, tumeshaokoka, tumekuwa watu wazima, tuna uvumilivu.
Mm.
Unaona faida sasa hiyo. Kwa hiyo wazazi na tatizo lingine kubwa sana tunalo la wazazi, hasa ndoa za watu vijana, ni kujifanya wanajua.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Mm.
Kujifanya wanajua kuliko watu wengine.
Mm. Au kuliko watu wa zamani kidogo.
Au huyo mambo yake ya kizamani zamani.
Mm. Mm.
Hiyo hali ni mbaya sana, kwa sababu Biblia inasema hekima itokayo juu kwanza ni ya upole, tena ni ya amani, tena ni safi, na iko tayari kusikiliza mawazo ya watu wengine.
Mm. Mm. Amen. Mm. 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 Mm.
Kwa hiki kiburi kiburi tuache, ndoa za vijana tuache, tutaangamiza hili taifa, tutaangamiza watoto wetu.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa.
Tuwe wanyenyekevu, tusikilize watu ambao wamepitia moto wakatoka upande wa pili, wanakuambia nini.
Mm. Mm. Mm.
Na tuweke mambo ya degree pembeni na elimu, tujifunze.
Mm.
Hata kama mtu wa darasa la 7, jifunze kutoka kwake.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi tumekuja huku Marekani, tumeona mambo ya ajabu.
Mm.
Kwa mfano, watoto wa huku hawasalimii sasa hivi. Mimi ni mwalimu, hawasalimii, wewe ndio umsalimie.
Mm. Mm.
Tena ukimsalimia anaweza asiitike.
Mm.
Sasa na Afrika ni kama tunaiga sasa, tunafikiri eti ni uzungu.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto anaruka kwenye makochi, wageni wako hapo, pengine wamewekewa chai, mandazi yameletwa, vitumbua, sambusa, watoto wanakuja, huyu anachukua andazi moja anakimbia, huyu anachukua kitumbua, huyu sambusa anakimbia.
Mm. Mm. Mm.
Hayo si malezi. Lazima watoto walelewe kama ipasavyo, wafundishwe adabu, wafundishwe heshima.
Mm. Mm. Ah, kwa kweli yani mpaka umenigeukia nimeshindwa hata la kusema kwa jinsi ambavyo umeweza kufafanua jambo kama hilo. Na ulipokuwa ukisema kuhusu watoto wanatakiwa kuwa na amani, watoto wanatakiwa wanajisikia kwamba wazazi hawana shida. Yani nimekurudisha tena hapo kidogo, wazazi hawana shida, tutakula, hawajui saa ngapi mmepanga, ni chakula gani mnakula, hawajui, wenyewe wanajua chakula kitakuwepo mezani.
Ndio.
Sasa ukanikumbusha mfano mmoja ulikuwa unautumia sana kwamba kuna baba mtoto alikuwa anachokoza wenzake kule shuleni, anawachokoza. Sasa siku ambao wanasema leo tutamweza, leo tutampiga, siku hiyo akafanya kama upendo hivi, anang'ang'ana, yani ataenda na baba yake ama atatembea na baba yake, akawa amemshika mkono baba yake. Sasa alipokuta kile kikundi cha wale watoto akaanza, yani ni kama vile anawazomea anawazomea na anajua.
Yeah.
Hebu labda tuambie huo mfano.
Kama anawatisha na kuonyesha mimi nina nguvu, na huku ameshika mkono wa baba yake akijua kwamba baba yuko hapa, hata wakija 10 hao baba atawapiga wote tu.
Mm.
Yeah.
Na hawakuthubutu.
Na baadaye alijisahau akawa anaendelea kuwazomea, akaacha mkono wa baba. Sasa baba akamwacha kama watu watatu nne, akaona wale vijana wanamjia kwa kasi, kugeuka ndo akakumbuka, ala, kumbe nimeacha mkono wa baba.
Mm. Akaenda kaushika.
Akakimbilia akaushika, bado akaendelea kuwazomea.
Mm. Hapo inapo kuna ufunuo kidogo kati ya hata sisi watu wazima na mkono wa Mungu. Hebu tuambie.
Neno linasema kwamba nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia. Kwa hiyo tunavyomkaribia Mungu na yeye anavyotukaribia, shetani anakimbia.
Mm. Mm. Mm.
Maana Bwana Yesu ni nuru, na nuru ikija giza linakimbia.
Turudi tena pale kwenye, labda niliulize kwa namna nyingine. Tabia za mezani ama tabia za watoto wakati wageni wanapokuja, labda wanaandaliwa chakula, wanaandaliwa chai hapo mezani, mikate inaletwa ama mandazi. Kuna tabia za watoto, sijui utaziwekaje hizo tabia kwetu.
Nashukuru. Unajua tatizo kubwa mimi naloliona Gladness ni kwamba hivi vizazi vipya tunafikiri kwamba tabia fulani tunasema ni za kizungu,
Mm, mm. Ama uhuru.
ndio uzungu ndio uhuru, maendeleo.
Mm,
Lakini nikupe siri hii, si tumeishi Marekani sasa zaidi ya miaka 11, 12.
mm, mm.
Wazungu halisi, wazungu wenye heshima zao na mali zao, wanafinya watoto, wana adhabu zao kama wanaita time out.
Kabisa.
Mtoto anaambiwa au amekuwa grounded, kwa maana umesimamishwa, uruhusiwi kutoka kwenda kusalimia marafiki, au ananyang'anywa simu kwa siku kadhaa. Unaripoti kwa mzazi, mwanao hafanyi kazi darasani, akifika nyumbani anaambiwa lete simu siku 7
Mm,
mpaka pointi zako zipande juu maksi, tutakurudishia. Kwa hiyo wanawapa watoto wadhao, hawaachi wanarukaruka ovyo, hawaachi wanadokoa dokoa vyakula, wanafundishwa adabu na heshima.
mm, mm,
Kwa hiyo tusije tukajidanganya tunaiga maendeleo. Kuna vitu, ndio maana Mungu anasema yeye habadiliki.
mm,
Tunaambiwa Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
mm,
Kwa hiyo kama ni washamba, sasa watasema Bwana Yesu ni mshamba.
mm,
Yeye habadiliki jana, leo na hata milele.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo kuna maadili katika familia hayabadiliki.
mm. Hayabadiliki ya.
Whether ni tajiri, ni maskini, ni msomi, umeenda Ulaya, hayabadiliki.
Mm, mm. Whether ni zamani, ni jana, ni leo na kesho.
Whether ni zamani au upya. Kwa hiyo Mungu atusaidie kupambanua kwamba hivyo vitu heshima lazima iwepo.
Mm, mm,
Unakuta kwa mfano mtoto anaangalia television, sawa, amewahi pale, labda yuko na mwenzake wanaangalia katuni,
mm,
na hilo sehemu ya katuni labda tukipata muda tutagusia kuna katuni za aina gani.
mm,
Wanaangalia katuni pale, amekuja mgeni wa heshima, labda mchungaji, labda askofu amekuja pale, anamkuta baba huyu kijana kijana au mzee, karibu askofu. Naona hapa vijana tuwaache tuwapishe, wanaangalia mambo yao ya watoto, hebu tuende tukaongelee sehemu ya chakula pale mezani.
mm, mm,
Mchungaji unapelekwa pembeni kule, eti tunawaacha watoto sasa wamekuwa vifua vimetanuka, ndio kama watu wazima, ndio wenye nyumba, wakati hawajui kodi inatoka wapi ya nyumba, hawajui maji yanalipwa saa ngapi, wala umeme unalipwa saa ngapi.
mm. Ah, mm,
Kwa hiyo dunia imepinduka sasa hivi. Zamani, ngoja nikuambie siri ambayo mimi inanisikitisha sana.
kabisa.
Zamani ilikuwa mtoto anaogopa, nisipokula chakula mama atasema nini au baba atasema nini. Leo imekuwa kinyume, wazazi ndio wanatetemeka, watoto watakula chipsi, Watafurahi, wanapiga simu, utakula chipsi?
Mm.
Ah, mimi sitaki chipsi, nataka maini na wali kwa mfano.
Mm.
Basi unatetemeka mzazi. Lakini zamani ilikuwa wao ndio wanakuwa na hofu.
Mm.
Zamani sisi wazazi ndio tulikuwa tuna mamlaka ya kuwaelekeza njia iwapasayo.
Mm.
Leo watoto ndio tunawatetemekea.
Mm.
Haipasi kuwa hivyo ndugu zangu. Tunaenda miguu juu kichwa chini.
Mm.
Turudi kwenye mambo ya msingi. Watoto wakati wa chakula wapewe heshima.
Mm.
Ndiyo naona kwenye maharusi imeanza hiyo kisasa kwamba watoto wanapewa kwanza wale.
Mm.
Ni sawa kwa sababu labda wana haraka, wamekaa, wamechoka, wamesimama muda mrefu.
Wamechoka, wana njaa.
Hiyo si mbaya, lakini kama mnaweza wapeni kwa wakati mmoja, hata na watu wazima.
Mm. Mm. Wapange kwamba watoto wanaohudumia watoto ndio hawa, wanaohudumia watu wazima. Kwa hiyo vyakula vinaenda kwa wakati mmoja kwa watoto na kwa mama unayetusikiliza, baba unayetusikiliza, kijana, mtoto unayetusikiliza. Nafikiri hata watoto mnaelewa sasa ni kitu gani kinachoendelea. Kama mlikuwa mjapata mafundisho kama haya, naamini ya kwamba mnafurahia kuyapata mafundisho haya. Mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, nafikiri ni vizuri sana tuweze kukaa na watoto wetu. Najua nyumba nyingi zimekaa na watoto wao, zinawafundisha watoto, wana adabu kweli nyumba nyingi, lakini bado kuna wajukuu, kuna hii tabia bibi na babu na wajukuu. Nasikia, oh, ukilelewa na bibi umeharibika, ukilelewa na babu, bibi na babu utaharibika. Sasa sijui wanawaharibuje, lakini mimi nafikiri kama unatusikiliza, hata kama wewe ni bibi ama ni babu, haya mafundisho ni mazuri sana.
Mimi nafikiri bibi na babu tunawaonea kwa sehemu, kwa sababu walimaliza awamu zao kwa ushindi.
Mm.
Hawa ni watu wazee, wanaenda polepole. Unajua nao ukizeeka unarudi kama kidogo utotoni. Wanakuwa na uchovu hawataki makelele, hawataki uhasama, kununiana na wajukuu.
Mm.
Unaona, kunakuwa na ulegevu fulani.
Mm.
Kwa hiyo saa ingine tunawaonea kwa kuwatupia wale wajukuu.
Mm.
Wajukuu wanatakiwa wakasalimie kwa bibi kule, na wakienda wasaidie kuchota maji, wasaidie kupika, ndio furaha.
Mm. Mm.
Lakini kama tunawatupia wale, makosa ni yetu sisi wazazi.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo tusiwalaumu mabibi na mababu, kwa sababu kwa kweli walifanya ngwe yao.
Mm. Mm.
Sisi tukiwapeleka pale ni kama kucheza nao tu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini pia na wababu na bibi wajitahidi, kwa sababu tatizo kubwa linakuwa navyosikia, maana mimi sijawa babu wa miaka mingi, ni babu ndio na wajukuu sasa hivi, lakini sio miaka mingi, kwamba kila kitu anachotaka mjukuu anapewa tu.
Mm. Mm. Mm.
Amepikiwa hapo wali maharage, mimi sipendi wali maharage, nataka chips kuku. Haya, mwageni basi wali maharage, nenda na we nani njoo hapa, nenda kibandani ukalete nusu kuku na chipsi, anapewa.
Mm.
Mkate umekatwa, nataka wote, anapewa wote mzima.
Nusu.
Au nataka nusu, chukua slice mbili na mimi nataka wote, anapewa.
Anampeni.
Sasa hiyo ni kumharibu mjukuu.
Kwa kweli ndugu Douglas, mtaalamu wetu, naona una mambo mengi.
Nina mambo mengi.
Yaani mimi nisingetaka hata kuuliza swali. Mi naomba ujieleze tu. Yaani ni kama hata na mimi, yaani jieleze tu. Yaani hata maswali nashindwa sasa nitauliza nini, kwa sababu una mambo mengi. Yaani nikikuuliza swali ukianza kuelezea nakwambia, yani mengine nasema ala, ili kumbe nalo ningeliuliza. Hebu mi nafikiri hizo dondoo zote wewe zimwage.
Tatizo kubwa Gladness sasa hivi si watoto tu, wazazi.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Ndio maana kuna misemo ya wazee wanasema mtoto akikosea anaambia sio kosa lako, ni kosa la wazazi wako.
Mm. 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 Oh, yeah.
Wazazi wa sasa hivi wana ile know it all attitude, wana hali tabia ya kwamba wanajua kila kitu, nani atanifundisha nini?
Oh, yeah. Mm. Mm.
Na ndio maana hata kwenye makanisa kuna semina za ndoa, kuna nini, hawaendi, au hata wakienda wanaenda na masikio ya utafiti.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba hebu niangalie watoto wake amewafikisha wapi, anaweza kunifundisha.
Mm. Mm. Mm.
Wangu yuko chuo kikuu, ana degree.
Mm. Ama mwingine anasema tu huyu hajui. Ha? Kwanza tunasikia na mtoto mmoja anajua nini huyu?
Unaweza kuwa huna mtoto lakini ukafundisha vizuri kuliko mwenye watoto 10.
Ah, kabisa kabisa.
Ndio maana ninasema unyenyekevu ni muhimu.
Mm. Mm.
Kama kuna jambo moja ningesema kuponya familia za watakatifu, viburi.
Mm. Mm. Mm.
Viburi.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Mm.
Na Mungu anasema hivi kwamba anawapinga wenye viburi,
Mm. Mm.
halafu anawapa neema wanyenyekevu.
Mm.
Kwa hiyo tujifunze wazazi kushuka, tukubali kufundishana, tukubali wengine wanaweza kutuambia kitu,
Mm. Mm. Mm.
na kwa jinsi ile familia zetu zitapona.
Da, naona muda wetu nao unakimbia. Yaani kadri unapozidi kupata vitu vitamu vinafunguka vinafunguka, na muda nao unakwambia na mimi nipo, na mimi nipo. Mi nafikiri labda tungemalizia hapa ndugu Douglas, au unasemaje?
Nasema ni sawa kabisa, na kitu namshukuru Mungu ameturuhusu kuja Marekani, dunia ya kwanza, wanaita ni super power, yani ni nchi yenye nguvu kuliko zote duniani.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana utafiti wanasema vinginevyo, lakini hasa kimajeshi na nini.
Mm.
Lakini tumegundua ya kwamba watoto ni wale wale, binadamu ni wale wale. Mtu asikudanganye ni uzungu bwana.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Turudi kuwasaidia watoto wetu, wawe na adabu, wawe na heshima.
Mm.
Wageni wakiongea mambo ya utu uzima, waambie hebu mkacheze hapo barazani, au nendeni chumbani mkaangalie TV yenu huko.
Mm. Mm.
Alafu tutakuja na hilo la runinga baadaye. Kosa lingine tunalifanya, tunafikiri ni uzungu.
Mm. Mm.
Mtoto kila chumba kina TV, mtoto anaambiwa anaangalia TV mpaka saa 8 usiku, saa 3 wazazi wamelala.
Mm.
Hiyo ni kama amekuja mchungaji usiyemjua, alafu unamkabidhi amjenge mtoto wako kiroho.
Mm.
Pengine anaweza kuwa ni imani potofu.
Mm.
Kwa hiyo tuna wachungaji sasa hivi ambao hawajulikani na wazazi wamekabidhi watoto, wanajifungia chumbani.
Mm.
Na huyo mchungaji anaitwa Luninga.
Hilo nalo ni somo.
Anaitwa Bishop Luninga.
Hilo ni somo, kama bado tutaendelea kukupata. Mi nafikiri tutaanza na hilo.
Nina mambo mengi sana, lakini watu wamekuwa wavivu wa kusikia kwa sababu ya kujiona na kujisikia.
Mm. Mm.
Na kama kuna kujisikia, sisi tuliokaa Marekani, si ndio tungejisikia jamani?
Mm. Mm. Mm.
Elimu tunazo, tuna madigrii, tuko Marekani, nafikiri tungejisikia, lakini hatujisikii chochote.
Mm.
Tu wanyenyekevu, tuna hamu ya kuwasaidia ndugu zetu wafanye vizuri. Tusiwalaumu tu watoto, na sisi wazazi tu mambo yetu yabaki kwetu tu.
Basi weka hilo la luninga, hilo ndilo litakalokuja kufuata. Kabla hatuja kukosa, basi hilo litakuja kufuata katika kipindi kijacho. Mpendwa msikilizaji wetu,
Na nilikomba nikuulize, na eneo la vijana wakubwa kidogo, maana tunaongelea wadogo wadogo, si wataona kama nao wameachwa.
sasa tunapokuja kwenye hiyo luninga, tutakapokuja kwenye hiyo luninga, nafikiri hilo swali umeshaliweka liko tayari kabisa.
Labda
Nitakuuliza hilo. Hilo ni la muhimu sana sana sana. Kwa hiyo nitakuuliza hilo. Mi nafikiri tuwaage wasikilizaji wetu kwa pamoja, tunawaaga.
Kwa heri, Mungu akubariki.